Na naibu kiongozi wa chama cha Jubilee Fred Matiang'i amewataka vijana kujitosa katika siasa na kung'ang'ania viti vya uongozi katika ngazi zote ili kushiriki moja kwa moja katika maamuzi ya taifa. Geoffrey Ondieki na taarifa zaidi kutoka Samburu.
Akihutubia wanahabari mjini Maralal Jumatatu, naibu kinara huyu alisema kuwa mustakabali wa siasa za Kenya upo mikononi mwa vijana, akiwarai kutumia haki yao ya kikatiba kugombea nafasi za uongozi.
Tumewahakikishia wale vijana ambao wanataka kuhusika katika uchaguzi kuanzia mashinani, msiingie tu kwa wards, ingia kwa viti vya bunge, kwa senate, kwa kila mahali, women rep, sababu sasa hiyo ndio Kenya mpya, hiyo ndio Kenya tunataka. Tunataka kuhusika sisi wote.
Matiang'i aliongeza kuwa chama cha Jubilee kiko tayari kuwapa nafasi vijana na kina mama ili kuimarisha demokrasia na kuleta mabadiliko ya kweli katika uongozi wa nchi.
We've also come across young, vibrant leaders who are interested in participating in civic elections in Jubilee. Our whip, the majority whip in the Jubilee Assembly, this wonderful lady here is a youth leader with a huge future ahead of her, very promising.
Pia nimefurahi kwa chama cha Jubilee. Mimi nikiwa leader, kitu ya kwanza nilisema nikiwa mwenyeji hapa, sisi kama Wasamburu hatutaki matusi, hatutaki mtu anakuja kupiga kifua Samburu. Kama mtu anaweza kuja Samburu, anakuja na heshima, anakuja kuomba ile kitu anataka na heshima, lakini sio kuja kutukoroga.
Katika mkutano huo alitaka pia wananchi wa Samburu kuungana na kuwa na sauti moja ya kisiasa ili kuhakikisha maendeleo na uwakilishi bora katika ngazi ya kitaifa. Geoffrey Ondieki, TV47 Samburu.